Wa Tanzania walio karibu na Baba Askofu Bagonza. Baba Bagonza atoke katika jukwaa, atoke katika madhabahu ya Bwana, avue lile joho, atuambie yeye ni chama gani. Atuambie yeye ni company manager wa nani. Unajua haya mambo haya, hata ukiwa nyumbani kwako kama ni Mkristo, utakuwa una silaha mbili hivi, utakuwa una Biblia kwenye draw hii na huku kwenye mkebe wako utakuwa una bastola hivi. Kwa hiyo inategemea adui wako anakuja katika mazingira yapi. Akija kichawi katika ulimwengu wa kiroho, basi tutachukua Biblia na kumkemea, shindwa katika jina la Yesu. Wakija na bunduki na mapanga hivi, tutachukua Biblia tutaiweka pembeni, tutachukua panga na sisi na bunduki, tutajibishana nao katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunamuomba Baba Askofu Bagonza avue lile joo lenye heshima, atoke katika madhabahu ya Bwana, aje katika ulimwengu wa kisiasa tushughulikiane. Unajua haya mambo, unaposhughulika na mtu unatakiwa ushughulike na Bagonza yeye, ili kanisa takatifu likae pembeni. Tushughulike na yeye Baba Askofu Bagonza, ili akitoka kule tuweze kumwambia wewe ni mzee umekosa heshima, wewe ni mzee ambaye unatumia majukwaa ya dini vibaya. Tumwambie wewe mzee, wewe huna uzalendo. Tumwambie wewe mzee unashabikia upuuzi na wewe ni mpuuzi. Na nadhani mnanielewa. Nadhani mnanielewa vizuri sana. Kwa tunaomba mlioko karibu na Askofu Bagonza atoke kwenye madhabahu, aseme yeye ni chama gani, ni company manager wa nani, analipwa na nani, aje huku juu. Unapotaka kushughulika na mtu unatakiwa ushughulike naye vizuri kabisa kwa kina. Sasa hatutaki sisi kumgusa Baba Askofu Bagonza sana, kwa sababu anatumia lile joo vibaya, anatumia ile kofia ya uaskofu vibaya. Nadhani nanielewa vizuri, na namwambie tuko makini sana na maneno na hotuba zake za uchonganishi, tuko makini kweli kweli, na hatufumbi jicho hata moja, tunamtazama kweli kweli, na hatutompa nafasi hiyo. Kama anatumiwa hivi kutaka kuteta machafuko katika nchi, basi tuko naye vizuri kweli kweli. Sisi vijana wazalendo wa taifa hili hatuwezi kulifumbia macho. Kwa hiyo tunamuomba Baba Askofu Bagonza, toka madhabahuni, njoo katika ulimwengu wa kisiasa. Tujue kabisa tunashughulika na wewe ni mwanasiasa. Usijivishe hilo joho Baba Askofu Bagonza. Kwa hiyo tunakuomba sana, toka hadharani uambie umma wewe ni mwanasiasa, wewe sio askofu tena. Umelivunjia heshima hilo vazi, unaitumia madhabahu vibaya Baba Askofu Bagonza.